Kwa mara ya kwanza halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe imeweza kutoa zaidi ya milioni 833 kwa vikundi mbalimbali vya wananchi, na wameweza kurejesha kwa wakati na wameweza kuwainua kiuchumi. Sasa sisi tunashukuru kwa sababu tunapata wadau mbalimbali ambao wanatuunga mkono. Tulipata wadau kutoka Tatedo Vodacom Tanzania Foundation, tukapata majiko kwa ajili ya kuokea mikate ambao sasa hivi sisi mikate hatuagizi tena nje ya Kisarawe, tunatengeneza wenyewe Kisarawe. Na inaisha mapema sana na ina viwango vizuri na una ubora mzuri, na hata kina mama wetu sasa hivi wanaweza kuwa na kipato chao. Lakini pia tunashukuru hawa wenzetu wa Uturuki kwa maana wametuletea hizi mashine za kisasa kabisa zenye thamani ya sio chini ya milioni 30, ambao sasa hapa pia mjini tutatengeneza bakery, tunawezesha kikundi ambacho kina bakery kiweze kuongeza ufanisi wake wa kufanya kazi zake, na basi na sisi tujiringie, kama tunataka keki tuweze kununua hapa hapa Kisarawe, tukitaka biskuti zenye hadhi ya kimataifa tuweze kununua hapa hapa Kisarawe. Lakini pamoja na kupokea hivi vifaa, wenzetu hawa watapata mafunzo kutoka kwa mashefu wa kitaifa, wa kimataifa ambao wataweza kuwafanya na wao waweze kucompete, kushindana ndani na nje ya Kisarawe, lakini pia ndani na nje ya Tanzania. Kwa sababu sasa hivi tunasema mtu ukimwezesha, usimwezeshe tu abaki katika eneo lile lile, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi, kuna mitandao ya kijamii, huwezi kujua product anayotengeneza hapa itaweza kumgusa nani huko duniani. Kwa hivyo na mimi naamini kwa sababu Kisarawe pia tuna vionjo vyetu, tuna nazi. Kwa hiyo kuna vionjo vile vya kitofauti ambao tunaweza tukaviweka na vikawa vina sifa za kupendwa hata kimataifa. Lakini mimi nishukuru sana kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakituunga mkono, na mimi naamini wanatuunga mkono kwa sababu wanaona jitihada za dhati bila shaka za viongozi wa wilaya ya Kisarawe katika kuwatetea na kuwaheshimisha wananchi wa Kisarawe, kuwaletea maendeleo, kushirikiana nao katika kuwainua, na wao waweze kusema kweli wana viongozi ambao wanawajali, wana viongozi ambao wanataka kuona na wao wanavuka wanaenda sehemu za juu zaidi, wana viongozi ambao wako makini katika kuwaletea maendeleo na kuwashirikisha katika kujiletea maendeleo.
Na vitendo kwa kweli tunaviona. Kwa kweli huyu ni mkuu wa wilaya wa kuigwa, na hili nitalisema kwenye vikao vya mbele ya safari. Tukipata wakuu wa wilaya hii wa aina hii kama yake nchi nzima, kwa kweli nchi itafika mbali mno. Ni wakuu wa wilaya wachache wanaepambana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ujasiri alioonyesha mkuu wa wilaya huyu, sisi kwa kweli kama Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono utekelezaji wa ilani, kwa sababu ametendea haki ilani yetu ya uchaguzi, ametendea haki ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni imani yangu na sisi tutampa support ile ambayo inayohitajika, ile ambayo tunaona hii ndio itasaidia angalau wananchi hawa wa wilaya ya Kisarawe wafaidike matunda ya Chama cha Mapinduzi.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu aliyempa maono Mheshimiwa Rais kutupangia DC huyu ni Jokate. Kiukweli DC anafanya kazi kubwa sana sana, ni mbunifu na mchapakazi, kwa sababu kuwa na nafasi ni eneo moja, kuitumikia nafasi ni eneo lingine. Mimi niseme tu DC anafanya kazi kubwa sana. Leo hii ukienda Msanga unaopata mkate ambao tulitegemea upate Buguruni, upate Kariakoo. Na sasa wananchi wa Kisarawe nao wanaletewa mitambo ya kisasa, maanake thamani yake ilikaribia milioni 30 na kuendelea. Kitu ambacho angekuwa mtu mwingine si ana ndugu zake, angewapelekea ndugu zake, lakini ameona hapana, ngoja waguse wananchi. Kwa hiyo kwenye eneo hili sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna cha kumlipa DC.